Ndugu waandishi wa habari, kufuatia utekelezaji wa operesheni hiyo, mfumo wa anwani za makazi umeanza kutumiwa na baadhi ya wananchi na taasisi katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, na matunda ama manufaa ya mfumo yameanza kuonekana, ambapo huduma mbalimbali zinatolewa kupitia mfumo wa anwani za makazi kama vile barua ya utambulisho ya kidijitali, navigation services, kuonyesha mahali yani location. Aidha, elimu inaendelea kutolewa kuhamasisha matumizi hayo. Utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ni endelevu, na kwa sababu ya mabadiliko ya makazi, wakazi na huduma, hivyo shughuli mbalimbali za mfumo zinaendelea kutekelezwa ikiwemo kukusanya, kuhakiki na kuhuisha taarifa za anwani za makazi, kuboresha utendaji kazi wa mfumo wa NAPA, kutoa elimu kwa umma na kuhamasisha utekelezaji, uendelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Katika kuendeleza jitihada zilizoanzishwa kupitia Operation Tajwa, serikali imeona ni vyema kuwa na maadhimisho ya wiki ya anwani za makazi yatakuwa yanafanyika kila mwaka. Kufanyika kwa maadhimisho hayo kutaongeza hamasa kwa taasisi za umma na binafsi pamoja na wananchi kuweza kutambua na kutumia anwani za makazi katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Vile vile, maadhimisho haya yanatarajiwa kuongeza kasi ya utekelezaji wa matumizi endelevu ya mfumo wa anwani za makazi. Hivyo, nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwenye maonyesho yanayoendelea ambapo huduma mbalimbali zinatolewa kutoka kwenye wizara na taasisi zifuatazo: Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, RITA, NIDA, UCSAF, TTCL, TCRA, TCRA CCC, ICT Commission, Posta, NEMC, Tume ya Taarifa Binafsi, makampuni ya mawasiliano kama YAS, benki ya NMB na TANAPA. Ndugu waandishi wa habari, nihitimishe kwa kutoa rai kwa wananchi kuhakikisha wanazifahamu anwani zao za makazi na kuzitumia katika kujitambulisha. Kwa ufafanuzi zaidi, wafike kwa watendaji wa mitaa, vijiji ama kwa sheria zao au kwa waratibu wa mfumo wa anwani za makazi wa halmashauri. Kutambua na kutumia anwani za makazi kutakuwa ni kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu. Aidha, niwaombe waandishi wa habari kushiriki ipasavyo katika kuhabarisha umma kuhusu mfumo wa anwani za makazi, ikiwa ni pamoja na kushiriki ipasavyo katika wiki ya anwani ya makazi.
Kila mmoja atambue na atumie anwani yake ya makazi. Na sasa, Mheshimiwa Waziri, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI, kila ukipita vijijini unakutana na kibao kinaelekeza shule, Ofisi ya Rais TAMISEMI, shule ya msingi, shule ya sekondari. Lakini kuna vibao vya anwani za makazi vinazokuonyesha mitaa kila kona ya nchi hii. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tunajivunia, lakini tutaendelea kukupa ushirikiano Mheshimiwa Waziri na wizara hii ili tuendelee kuboresha kazi hii nzuri ambayo inaendelea. Endapo kutakuwa hakuna uelewa au tutakuwa tunapata changamoto katika kutambua, tutaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kuwaona viongozi wao katika maeneo yao, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na viongozi wengine, kuwawezesha kutumia ipasavyo mifumo hii.